Kawaida kama wewe. Mimi ni binadamu kama wewe, unaogopa nini? Eh? Usiniogope. Sawa binti? Kuwa na amani. Unaitwa nani? Unaitwa Brenda. Jina lako zuri sana kwa mwenyewe. Unaitwa wapi Brenda? Kuwa na amani, usio na hofu, usio na hofu, sawa? Eh, usio na hofu. Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Pale mbele.
Pale hapana jina. Sikiliza basi Brenda. Unaitwa Brenda, si ndio? Okay, vizuri sana. Najua leo wewe una hofu sana. Sawa, ila na mazungumzo na wewe. Napanga siku tutaonana na wewe ili tuweze kuongea vizuri zaidi. Wala hata usiwe na hofu. Mimi ni binadamu kama wewe. Sawa binti mzuri?
Sasa utakuja kujaje sasa? Maana mimi nakuogopa.
Unaniogopa mimi?
Yaani unakujaje kujaje?
Swala la kuja. Swala la kuja wewe usio na wasiwasi kabisa. Kuja mimi nitakuja, nitaonana na wewe muda na wakati. Utauona na utaniona mimi pia. Nenda. Usijali. Wewe nenda. Mimi nitakuja.
Wewe nini? Wewe vipi? Hebu kaa kwanza. Una nini?
Wewe Brenda, nini?
Tatizo nini? Oh, jamani. Hebu kwanza tulia. Tukupe maji nini mwenzetu? Nini tena? Tunamuelewa huyu jamani?
Mimi hata simuelewi. Wewe shoga yetu umepitwa na nini?
Hebu tuambie.
Kilichonikuta. Nilikuwa ndoka zangu huko na safari zangu. Kuna kichochoro hivi nimepita zangu. Sana tokea hivi mbele msingakutana na mkaka amenitokea, yaani kama vile amenitokea hata sielewi.
Mkaka?
Eh, Amevaa nguo nyeupe.
Amekutokea.
Au jini huyo?
Kumekucha.
Yaani kama ametokea kwenye mazingira ya kutatanisha, yaani sio tu mtu unakutana naye kwenye hii kona anakuja, hapana. Yaani mtu kama kayayuka.
Ni mavazi baba. Nguo nyeupe.
Na hata alivyoondoka. Kwanza alipoanza kuongea na mimi, alinisimamisha, dada usiogope, usiniogope. Mtu wa kawaida anaweza kukwambia hivyo?
Huyo jini.
Usiniogope, mimi ni mtu mzuri tu. Alafu akapotea.
Anakujua?
Ananijua wapi? Mimi tulikuwa tunakutana naye pale, simjui.
Mhm.
Ah, ungekuwa wewe ungefanyaje?
Na timwambia kwa na wewe umekuja hapa hai hai, pole shogangu. Sasa kama mwenzangu. Tafuta mtu wa kulala naye leo.
Yaani sina hata amani, leo sijui kama nitalala usiku.
Lakini unamchagua vizuri na inawezekana mwanadamu. Unaangalia vizuri kweli?
Dada.
Hata ingekuwa ni wewe muda wa kumwangalia hata kutokea tu.
Yaani binadamu wa kawaida anatokea, anayayuka kama jini.
Alafu apotee. Yaani mimi nije basi hapo nipotee. Tabaki hapo. Na huo mwili sijui nini kingekukuta ungekuwa wewe.
Dada, tungekuwa wote pale, kila mtu angegawana njia.
Mimi mwenzenu hapana ogopa isi.
Pole shoga yangu.
Asije akatupata hapa bure na vile anakujua damu yako ashainusa harufu yake. Tutajumlishwa wote pengine.
Msitishe basi nyie.
Ah, tukutishi mwenzangu ila kwa mazingira.
Mimi akitokea hapo inayuka kasi sisimizi.
Wewe unasema tu alijakukuta.
Tao.
Huyo jini kitu gani? Wewe unamuogopa jini? Kuwa na amani, tulia, utalala usingizi vizuri.
Unaongea kama unaweza kupigana nalo, unaweza kupigana na upepo dada? Sikusaidii tena usishirikishe.
Usiogope, usiogope, jini hana chochote.
Ikiwezekana leo atakupiga.
Huko basi.
Sio ndo usiogope. Dada anajikuta jasiri, unaweza kuvumilia kweli akitokea hapa kama upepo huku unaweza kupigana naye?
Jini kitu gani? Utakaa
Na hizo story jamani ziacheni. Mimi kwanza najisikia vibaya na sisimkwa.
nakaa.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Umeshtuka nini? Eh? Wewe binti, njoo kaa hapa, njoo kaa hapa. Usiogope, usiogope. Usiogope. Mbona umekimbia? Nini tatizo? Eh? Wewe nilikwambia. Nilikwambia nitakuja. Mbona kuja na hapa unakimbia na nini? Shida iko wapi? Eh? Na wewe nilikwambia nini? Unakumbuka nilichokwambia? Eh? Unakumbuka? Sasa sikilizeni. Kwa mliofanya yote, mkifanya jambo lolote mimi najua. Umeelewa vizuri? Sasa mlichokifanya kwa adhabu yenu nyinyi wote wawili, Adhabu yenu. Naondoka na nyinyi, tunaenda kule. Unafikiri mmenielewa? Naondoka na nani? Naondoka na nyinyi wote wawili.
Okay. Ashalo mtumbadi naongea.